Baba karibu, Baba Askofu karibu. Nilikuwa naelezea kitu ambacho tumefanya, nadhani nimeshaelezea ya kutosha, lakini ambacho tunategemea kufanya baada ya hapa ni kujenga, kama unavyoona kanisa la madirisha mengi. Haya madirisha yatakuwa ni aluminium yote. Kwa hiyo ni kuweka madirisha na milango. Milango itakuwa ya mbao, frame kubwa sana za mbao. Sakafu kama unavyoona, sakafu kubwa. Tunatafuta kwa sasa hivi fundi mzuri wa terazo. Kama kuna mtu anajua fundi mzuri wa terazo, sio fundi mdogo, yani kampuni, ili tuweze kupata terazo zote. Tutaweka terazo. Tukishinda terazo tutatumia vigae. Vile vile tutafanya kazi ya kufunga taa na system ya sauti na system ya security. Na vile vile kuna kazi kubwa sana bado ya partitions, ya kujenga kuta. Huku chini kuna ghorofa mbili kama tulivyosema, kuna vyumba vingi sana, na vile vile baada ya hapo kupiga plaster na kuendelea na hizo finishes.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mnayo kazi kubwa, maanake wakati ule tulikuwa tumeahidi kwamba tunapotimiza mwaka mmoja wa askofu nyinyi msali misa hapa. Lakini imepita tu eh. Kwa hiyo tunafanyaje mwaka wa pili? Inawezekana. Kwa hiyo tutasali hapa. Tutasali tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 20. Haya. Sio 25, tarehe 21 mwezi Septemba. Kwa hiyo kama mtaweza basi cha maana ni moyo mkuu na vile moyo wa sadaka na hasa mapendo makubwa kwa ajili ya kanisa lenu hili na parokia yenu, ili mlivyoanza msije mkakata tamaa njiani. Fanyeni bidii kama mlivyokuwa mwanzoni mpaka muhakikishe kwamba mnamaliza eneo hili. Watawacheka kama kanisa hili linaendelea kuwa hivi, baada ya kuwa hivi linaendelea kuwa hivi, linaendelea kuwa hivi. Hapana, baada ya kuwa hivi liwe vile, na baada ya kuwa vile na vile zaidi, ili muweze kumaliza. Nawatakia kila la heri. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.